Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu,
Nataka nikwambie, akina Musa walipoitwa nao walikuwa watumishi, waliitwa pia na kina Haruni, waliitwa na kina Miriam kama nabii. Lakini nataka kuambia, aliyepewa mamlaka ya kunyamazisha hata anga, ya kunyamazisha kila majira, alikuwa ni Musa na akina Elia. Walipewa mamlaka ya ajabu. Yesu Kristo amenipa mamlaka. Laana ikiwepo inavunjika, magonjwa yakiwepo yanavunjika, mauti zinaondoka, kila kisasi kinaondoka. Sema amina kama unanielewa.
unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Mateso ya magonjwa, mateso ya kukataliwa, kwa nguvu ya jina la Yesu na kufungua kutoka sasa. No, karo ya mateso, magonjwa ya siri, magonjwa ya mauti, no, kaachilia watu hawa, telea mwili wake kwa jina la Yesu Kristo.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Kanisa, Yesu asifiwe.
Church, praise the Lord Jesus.
Nina mambo mengi ya kushare pamoja na wewe,
I have a lot of things to share with you,
lakini tungeshare kwanza neno la Mungu,
but we should share the word of God first.
alafu baadaye Mungu akitusaidia tutashare mambo mengine.
And afterwards, we're going to hear other things.
Sende sawa.
Is that okay?
Wangapi wako tayari nilete neno la Mungu?
How many people are ready to hear the word of God?
Kwa sisi tulioko hapa na wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, tunakukaribisha katika jina la Yesu.
To us here and the one on social media, we all welcome you in Jesus' name.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu fungua Biblia yako sasa
Please take your Bible and open your Bible
katika kitabu cha Tito sura ya pili.
in the book of Tito, chapter 2.
Tutasoma mstari ya 11 mpaka wa 14.
We're going to read verse 11 to 14.
Biblia imeandika nasema, maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa,
The Bible writes and say, because the grace of God that saves all humankind have been revealed.
nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa,
Amen.
tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Mstari wa 14 na wa mwisho anasema, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wake wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Hebu sema amina.
Please say amen.
Nataka nizungumze kidogo juu ya matamko kuhusu neema ya Mungu.
I want to speak a bit about the today declaration for the grace of God.
Biblia inatufundisha, nasema neema ya Mungu iokoayo watu wote imefunuliwa.
The Bible teaches and says the grace of God that saves all humankind have been revealed.
Yesu Kristo ndio ile neema ambayo inatajwa katika mistari hii.
Jesus Christ, it's the grace that has been mentioned in those verses.
Nasema inawasaidia watu wote.
It said it helps all mankind.
Ndio maana Yesu alisema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
That's why Jesus said, whoever comes to me, I'll never cast them out ever.
Ana kitu cha tofauti na vitu vingine.
He has something different from other things.
Neema ya Mungu sio ya mwanadamu.
The grace of God
Neema ya Mungu
is not from a human being, it's a grace of God
iwaokoaye wanadamu wote imefunuliwa.
that saves all mankind have been revealed.
Kwa neema hii ambayo tunafundishwa sasa,
By this grace that we are learning right now,
Mungu ameiwekea utaratibu wake
God have put in a principle for it.
ili iweze kuwa upande wako na kukusaidia.
For it, it can apply and help on your side.
Ina utaratibu wake, na utaratibu wake umeainishwa hapa mahali hapa.
It have its principles. And its procedure is written down here.
Haleluya.
Hallelujah.
Mstari wa 11 anafunua kwamba hiyo neema ina msaada kwa watu wote.
In the verse 11, he explained that that grace have help for all mankind.
Lakini mstari wa 12 ina utaratibu wake.
But in verse 12, it has its procedures.
Ndio maana nasema inatufundisha.
That's why it says it teaches us.
Maana yake kabla haijakujilia inakupa utaratibu wa namna ya kuifikia.
That's why before it comes, it's going to give you the procedure on how to reach it.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Inasema mstari wa 12 nayo yatufundisha. Angalia, anasema, hajasema Mungu naye anatufundisha, ma hiyo neema nayo yatufundisha.
He say, and that grace teacheth us.
Moja wapo nasema kukataa ubaya na tamaa za dunia.
One of the things he said, to refuse, to reject the desire of the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mambo machache sana ambayo nataka nishirikishane na wewe
There are a few things that I want to share with you
yanayoweza kusababisha neema ya Mungu ikawa juu yako ama juu yetu.
that it can cause the grace of God to be upon our lives.
Haleluya.
Hallelujah.
Namba moja, neema ya Mungu inaokoa.
Number one, the grace of God serves.
Hebu sema inaokoa.
Say it delivers, it serves.
Hebu sema kwa sauti, neema ya Mungu inaokoa.
Say the grace of God, it serves.
Ndio maana anasema kwenye ule mstari wa mwanzo wa 11 anasema neema ya Mungu iokoayo watu wote. Kwa hiyo neema hii ya Mungu kazi yake kubwa inaokoa.
That's why he says the grace of God that serves all mankind. It means this grace has the power to serve.
Kuna aina kuu mbili za kuokolewa.
There is two kinds of being served.
Kuokoka kwa mara ya kwanza, unapatanishwa wewe na Mungu.
Being saved at the first meaning, it means you're being connected to God.
Unapatanishwa na muumba wako aliyekuumba.
You're being connected to your Creator.
Unakuwa mali yake.
You belong now to God.
Mungu anapokuangalia haoni dhambi kama yeye Mungu asivyokuwa na dhambi.
When God looks at you, he doesn't see you as a sinner, as how he is not a sinner.
Neema ile ya kumkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi ni neema. Biblia inasema si kwa uwezo wala kwa nguvu ila kwa neema.
It's by grace, not by power or anything. It's by grace of God.
Biblia inasema tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo ya mtu awaye yote asije akajisifu.
The Bible says we've been served by the grace, not by any mankind act.
Namba mbili, inabeba msaada wa kimungu kwa muhitaji.
Number two, it carries the help from God to a particular person.
Mahali ulikokwamishwa, Mungu anaachilia neema yake, anakutoa hapo
To where you're facing obstacle, God gives you a grace to take you out of it,
na kukuinua na kukuweka mahali ambapo utakuwa salama.
to elevate you to a safe place.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo neema ya Mungu inaokoka.
So the grace of God serves.
Ndio maana hata ukiwa na dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, tunapomuungamia Yesu Kristo ama tunapoziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu, anatusamehe kabisa.
That's why even though our sin are red like flag, once we confess, He cleans us and we become clean.
Na unasafishwa, unakuwa kama sufi, Biblia inasema.
And you be washed until you become clean like a snow.
Na Mungu anapokuangalia baada ya kukuokoa na kukusamehe,
And when God is looking at you, after serving you and forgiving your sins,
anasahau kwamba uliwahi kufanya dhambi.
He forgets that you have sinned before.
Ni neema ya pekee, haiwezi kulinganishwa na ufahamu ama na uwezo wa kibinadamu.
It's an amazing grace that you cannot be compared to any mankind understanding.
Hebu sema amina kama tuko pamoja.
Please say amen if you are together.
Ngoja nikwambie kitu hichi. Wanadamu tuna maadui na pia na watu wengine huwa wanakosana.
Humankind, we have enemies and some people go to conflicts.
Ukikosana na mwanadamu mwingine,
If you have conflict between brothers,
juhudi zinaweza zikafanyika kati ya watu wa karibu na wewe wakakusuluhisha.
the effort of reconciliation can take place.
Wale ambao mnafahamiana, ambao hawataki mwachane ama mmegombana, wanatokea upande huu, wanatokea upande huu, wasema hapana, kwa nini mwachane? Kwa nini mgombane? Wanatokea, wanawakutanisha, wanawasuluhisha, muondoe tofauti zenu.
Our relatives may rise from both sides, or the ones that they don't want to see you having trouble, reconcile you.
Si ni sawa?
If that's okay.
Mnaposuluhishwa mara nyingi mnasameheana.
Once you reconcile, that means you forgive one another.
Alafu mnaondoa zile tofauti zenu.
Then you forget the difference between.
Lakini nisikilize, kutoka hapo unakuja kujikuta mmesameheana na kupendana, lakini hakutakuwepo na ule mwingiliano kama wa mwanzo wa ndani kabisa.
But listen, from that point, you find yourself that you've already forgave and forget, but there is no trust between you.
Kwa nini? Kwa sababu unakumbuka mliwahi kupishana vibaya, sasa isije nikakosea tena. Unakuwa na tahadhari.
Why? Because you're taking things into precautions that I don't want this to happen again.
Ni sawa si sawa?
Is that okay or not?
Tofauti na Mungu aliye hai.
It's a different from the living God.
Neema ya Mungu inapomjilia mtu,
When the grace of God comes upon someone, when it serves you and they forgive you,
yenyewe inapokuokoa, anakusamehe, anakupatanisha yeye Mungu na damu yake
he connects you to God by his blood that he was shed on the cross.
iliyomwagika msalabani. Biblia inasema anasahau kwamba uliwahi kufanya dhambi.
The Bible says immediately he forgets all your sins.
Neema yake ni ya ajabu sana.
His grace is very amazing.
Wewe unaweza ukawa unakumbuka na watu wengine wanakumbuka madhaifu yako na shida zako na tabia zako za nyuma,
You may be still remembering your behavior, your sin, and the things you did before.
lakini Mungu anapokuangalia anaona wewe ni mtoto wake uliyemnunua kwa damu ya Yesu.
But when God is looking at you,
Haoni dhambi, haoni kumbukumbu yoyote.
he just sees you as a child that he bought you by the blood of Jesus Christ. He don't see any sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo inaitwa neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote, imefunuliwa.
That is called the grace of God that serves all mankind that have been revealed.
Nasema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia,
It teaches us to reject the desire of the world.
lakini inatupa kuishi kwa kiasi na kwa haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
But it gives us to live in our own self-control.
Wakati watu wengine wanashindwa kuona kama wanawezaje kumpendeza Mungu katika dunia hii iliyochafuka, dunia yenye tamaa, Mungu anasema iko neema yake inayoweza kukuokoa na hayo yote, na ukakaa kama mtakatifu mchaji wa Mungu hapa duniani, na Mungu akawa pamoja na wewe.
When other people can't understand how you can live in this sinful world and they yet please God and walk to his path, but to you there is a grace that can help you once you understand it.
Biblia inasema kukataa ubaya,
The Bible says to refuse the evil.
maana yake ubaya huwa upo hapa duniani.
That means the evilness does exist in the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Na pia ziko tamaa za hapa duniani
There is also desire of this world
ambazo zinasababisha kuwavuta watu kwenda duniani badala ya kwenda kwa Mungu aliye hai.
that pulls people back to the world instead of going to the living God.
Wanadamu kujua kwamba Mungu yupo, wanajua hakika yupo.
Humankind, they all believe that God exists.
Na Mungu anataka wanadamu waishije, wanadamu hao wanajua kabisa.
And there's a principle of God on how they should behave, they all know.
Lakini kumuishia Mungu wanashindwa 100%. Watu wengi wanavutwa na tamaa za dunia, wanaona kama dunia ya sasa mambo yanaenda vizuri, kama wanafaidi. Biblia inasema ukiwa na neema ya Mungu inakuvuta kwa Mungu na utaishi kwa haki na kwa kiasi na kwa utauwa, huku ukimpendeza Mungu, na mafanikio ya Bwana yanakuwa pamoja naye.
Here is where people fell. Instead of loving God and they're doing it all 100%, they have been pulled to the world of the desire because they see as if the technology is more benefit than the God. But here the Bible says the grace have been revealed.
Ndio maana ameandika utauwa.
That's why it's written holiness.
Utauwa ni utakatifu.
Holiness, it means you be holy.
Utakatifu ni ule usafi wa moyo, usafi wa kutembea pamoja na Mungu.
Holiness is that cleanness that causes you to walk with God.
Biblia inasema katika ulimwengu huu wa sasa, sio ule uliopita, huu tulionao sasa.
The Bible says it is now existing world, not the past one.
Ndio maana Biblia inasema katika Zaburi sura ya 16 mstari wa 3
In Psalm 16 chapter 3,
inasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora,
he says the saints that are under the sun as a perfect one, not the dead one.
sio waliokufa, sio wale wanaoombewa kwa sababu baada ya kufa ili wawe watakatifu.
Not the one that received prayer that they already dead so they can be holy.
Huo unaweza ukawa ni utaratibu wa dini fulani, na kwa namna hiyo wanaamini kwamba inakuwa hivyo, lakini Biblia inanifundisha watakatifu walioko sasa kabla hawajaondoka lazima wadhihirishwe duniani, waonyeshwe kwamba hawa wanatembea pamoja na Mungu.
It's not about the dead ones. Forget about that. The Bible teaches about the one that are living right now on the earth as a perfect in the eyes of God.
Biblia inasema ili watu wayaone matendo yenu mema wamtukuze Mungu aliye juu mbinguni.
The Bible says, so that people see your good deeds and give glory to your heavenly Father.
Watakatifu walionunuliwa kwa damu ya Yesu,
The saints ones that were bought by the blood of Jesus Christ,
kwa lugha nyepesi, watu waliokoka
in the short sentence is the Christian ones.
ambao hawajaokoka kwa uwezo wao, ni kwa neema ya Mungu, kwa nguvu ya Mungu.
That they were saved not by their own power, it's by the grace of God.
Wamenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo aliyomwaga miaka mingi pale msalabani.
They were bought by the blood of Christ that he shed many years on the cross.
Mungu anawapa neema yake, na kutoka hapo wanabadilishwa, wanakuwa watakatifu,
God gave them his grace. And from there they have been transformed to be holy ones.
na Mungu anawaacha wakae duniani.
And God allows them to still live on the earth.
Biblia inasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora.
The Bible says the holy ones are on the earth as the perfect ones.
Kitu kilicho bora ni kitu kilicho safi.
The perfect things is a sign something that is clean.
Nataka nikuambie mtakatifu wewe ulionunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, wewe ni chombo safi.
I want to tell you, the saint one, that you were bought by the blood of Christ, you're perfect.
Hata kama watu wengine wanakusotea kidole kwa sababu ya wokovu wako, nataka nikuambie wewe ni chombo safi.
I want to tell you, even people are pointing fingers about your Christianity, but you're clean and you're perfect.
Hata kama kuna mapito ya hapa na pale, hiyo sio hoja na wala haijalishi, wewe ni chombo safi.
Even if though you're facing troubles here and there, it doesn't matter. You are perfect in the eyes of God.
Kwa sababu umenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Because you were bought by the blood of Jesus Christ.
Shetani anachojaribu tangu ulipookoka, ulipofanya maamuzi kuanza safari ya wokovu,
What Satan tries to do, from the day you submitted your life to Christ, you took the decision to in the Christianity road.
maana wokovu ni safari unayeanza na Mungu kwenda
Because salvation, it's a journey that you start with God to move forward.
uwe ushuhuda hapa duniani na kisha mbinguni ukapewe taji.
You can be a testimony on the earth. And after in the heaven, you can be rewarded.
Kabla hujaenda mbinguni, Mungu anatembea na wewe hapa duniani.
Before you go to heaven, God walks with you here on the earth.
Na unapotembea na Mungu hapa duniani, wewe ni mtakatifu unayemwakilisha Mungu hapa duniani
And as you walk with God here on the earth, you're the Holy One that represents God under the sun.
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako.
By the power of the Holy Spirit in you.
Wewe ni mtu wa Mungu uliye safi.
You're a person of God who is clean.
Na kwa sababu wewe ni safi, siku ulipoanza safari ya wokovu
Because you're clean, the day you started the journey of Christianity,
ulikuwa umeanza saa ya vita na shetani.
you started the battle between you and Satan.
Maadui walikasirika, wakakunenea maneno magumu,
The enemy were angry and they uttered bad words against you.
wakakuonea maneno mabaya,
They speak bad words against you.
ikaitwa uonevu.
It's an oppression.
Na maajenti wakashika hizo roho, kila wakati wananyosha mkono juu yako, hata familia yenu, hata kizazi chenu huko ulikotoka, hawakuelewi kwa sababu ya uungu wa Mungu au wokovu ulioupokea.
And agent captures those spirits. Every time they point finger on you, even your family, even your generation where you come from, they don't understand you because the power of God and the salvation of God happened to you.
Kwa hiyo unapopita mahali unapita,
Therefore, wherever you cross around, they point fingers.
wao wananyosha kidole, wanasema kama ni hivyo, mbona Mungu wake haonekani?
They say, if it's that's for why we don't see the power of his God,
Wanatafuta kukuumiza moyo.
they're searching to hurt you.
Nataka nikuambie kirahisi, Mungu yu pamoja na wewe.
I want to tell you simply, God is on your side.
Imanueli yuko pamoja na wewe.
Emmanuel is on your side.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo neema ya Mungu
So the grace of God
ni nguvu ya Mungu ya kukushindia
is the power of God to fight on your side and help you to be safe.
na kukaa ukawa salama. Wangapi wameelewa kitu nasema?
How many people understand this?
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand this?
Hebu sema uonevu.
Say oppression.
Ulipoonekana tu umeokoka
When they saw you, you just giving your life to Christ.
na wakajua kweli umechukua hatua
And as they saw truly you have taken a step.
na hutaki kurudi nyuma,
And you don't want to backslide.
walikunenea uonevu.
They uttered oppression.
Ndio maana unakuta watu wengi wanaonewa.
That's why you find a lot of people are being oppressed.
Hilo ni shambulio la kiroho,
That is a spiritual attack
linakunyima kibali.
that prevents your favor.
Amen.
Amen.
Wananena maonevu makubwa,
They speak a huge oppression over you.
wanakunyoshea kidole
They point fingers
ili wakukatishe tamaa.
so they can bring in a situation for you to give up.
Mbona Mungu wao basi hafanyi?
Why does his God doesn't do anything?
Kama amesema huyo Mungu ni mzuri, mbona hafanyi?
If they say this God is good, why does he do anything?
Walianza tangu mwanzo wa wokovu wako.
They started from the day one you gave your life to Christ.
Hizo ni mbegu ambazo baadhi zao waliwakatisha watu wengine tamaa,
Those are the seed to make you give up.
zingine zikachosha fahamu za watu.
Some of those seeds brought exhaustion in the people's mind.
Mwambie mwenzako, ulianza safari ya wokovu,
Ask your neighbor, you started a journey of salvation?
kamwe sitarudi nyuma tena.
Never, I will not backslide.
Mwambie hata kama walinidharau
Even though they despise me,
na mwanzo mwanzo kaanza kusikia vita na shida na kukata tamaa,
and in the beginning you had the problem and the battles and you start giving up.
mwambie leo Mungu ananikumbusha nisonge mbele,
Tell your neighbor, today God have reminded me to move forward.
na fahamu zangu hazitafungwa na baraka zangu zitafuatana nami.
My mind won't be oppressed and my blessing shall follow me. Amen.
Adui anatumiaga maneno ya kuwaonea watu
Enemy use the word to oppress people.
kwa namna moja au nyingine. Unakuta watu wanashambuliwa na fahamu zao zinashambuliwa, mara fahamu zao zinashindwa hata kufanya kazi. Unaposhindwa fahamu zako kufanya kazi, unakuja ujikuta hata maendeleo ya kibinadamu unashindwa kuyafanya.
People are being attacked in their mind. When they have this spiritual attack, even their body become very hard to wake up and walk. And once this doesn't happen, we can't see progress in the society.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anataka kanisa lake liwe kielelezo
God wants his church to be an example on the earth,
hapa duniani, hasa kwa wale wasiomjua Mungu.
especially to those that they don't know God.
Wewe unamjua Mungu,
To you that you know God,
usigeuze shingo yako nyuma.
do not turn your neck back.
Mke wa Lutu aligeuka nyuma akawa nguzo ya chumvi.
The wife of Lot looked back and he turned to a pillar of salt.
Umeshaijua neema ya Mungu, wewe songa mbele, fahamu zako zinafunguliwa na baraka zitafuatana pamoja na wewe.
You have known the grace of God, move forward and your blessing shall follow you.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Na watu wengine waliandaliwagwa vyakula kwenye ulimwengu wa kuzimu.
And the other people, they were prepared food in the spiritual realm of hell.
Wangapi mara kadhaa wanaota wanakula kwenye ndoto?
How many people sometimes they dream that they are eating in their dreams?
Sio kila unapokula kwenye ndoto ndio Mungu ameandaa meza machoni pa watesi wako.
It's not every time you see this dream that God has prepared table on the eyes of your enemies.
Kuzimu, na wala sio wachawi,
Hades, and those people that are not witch,
wala ni kuzimu yenyewe
Hades itself.
inakuwaga na mpango maalum wa kuharibu wanadamu chini ya jua,
It have a scheme of destroying mankind under the sun.
wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu.
To godly and ungodly.
Kuzimu kama kuzimu
Hades as Hades,
huwa inaandaga vyakula vyao.
it prepares their own food.
So unaona Mungu naye anaandaga chakula chake kutoka mbinguni.
You see how God prepares his meal from heaven.
Unanishika vizuri?
Are you hearing this clearly?
Wangapi wanaamini Mungu naye anaandaga chakula kutoka mbinguni?
How many people believe God prepares meal from heaven?
Mojawapo neno lake ni chakula cha uzima kinayekuja kwa ajili ya roho zetu kutoka mbinguni.
One of it is his word that comes as a food of life from heaven.
Ikiwa nanena neno hili Mungu alilonipa ni chakula cha uzima kwa ajili ya roho yako, linatoka mbinguni.
Once I speak this word that comes from him, it's a food that goes to your soul, but it comes from him.
Ndio maana saa ninapoomba linatoa matokeo ya yale ambayo uliyatamani yatokee.
That's why the moment the man of God pray, you receive the answer of what you've been wishing.
Kwa sababu linasema neno litokalo kinywani mwangu halitanirudia bure.
Because it says, the word that comes out of my mouth won't return empty-handed.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Na pia kibinadamu,
And also as a mankind,
unakumbuka wana wa Israeli walitoka nchi ya Misri, wanapita jangwani, wanaelekea nchi ya ahadi.
you remember the Israelites from Egypt crossed the desert to the promised land.
Miaka karibu 40 Mungu alikuwa anawalisha na mana kutoka mbinguni.
More than 40 years, God was feeding them with manna from heaven.
Ukiacha maji ambayo Musa aliamuru mwamba utoe maji, ukiacha kware ambao Mungu alimwambia Musa amuru watakula nyama hizo ambao ni asili ya kibinadamu, lakini kuna chakula Mungu alikuwa anaandaa mesi kutoka mbinguni, na asubuhi wanakuta imeshaandaliwa meza, wanaokota wanakula.
Aside from the water that Moses hits the rock and they drink, aside from the meat that God brought, but daily meal God was preparing into heaven and send it to them.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Na ilikuwa ni chakula kibinadamu kabisa au ilikuwa ni kiroho?
And it was a physical meal. It was not spiritual.
Muulize mwenzako, hiyo mana ilikuwa kiroho au kimwili?
Ask your neighbor, the manna was physical or spiritual?
Oh, ilikuwa kimwili kabisa.
It was physically.
Wow, tumpe Yesu makofi anayeandaga chakula.
Let's all clap for Jesus Christ.
Kwa hiyo kuzimu nayo huwa inaandaa chakula
So Hades itself, it also prepares meals.
na kukinuizia kile wanachokusudia kije kipite kwa wanadamu.
And as they utter the words of the scheme they want to pass to the humankind.
Chakula kinachotoka kwa Mungu kinatia watu uzima.
The food that comes from God, it gives people life.
Ndio maana walikula karibu mana miaka karibu hiyo yote, lakini hakuna Mwisraeli aliyeugua jangwani.
That's why they ate manna for 40 years. No one got sick or died on the desert.
Walikula wakashiba na watoto wao na maisha yakaendelea.
They ate until they were satisfied, them and their children, as they move forward with their life.
Shetani anapoandaa chakula chao kuzimu,
When Satan prepared meal from Hades,
utakionaje? Utakiona kwenye ndoto zako.
how will you see this? You will see it in your dream.
Ulimwengu wa roho, iwe unamjua Mungu au usiomjua Mungu, unaujua wewe kwa ndoto zako.
In the X space, how you going to know if you know God or you don't know God? You're going to know it by your dream.
Kama umezuiliwa mahali, utajijua mambo yako hayaendi kwenye ndoto zako.
If you have an obstacle, you're going to understand this in your X space.
Hautayajua kwa sababu nabii anakutabiria, utayajua kwa sababu unaotaga nini na kitu gani kinachoendelea kwako.
You won't understand because of the prophet prophesying to you. You're going to know because of your dream what you see in your dream.
Ukija kwenye madhabahu ambayo mimi ni nabii mojawapo wa Mungu,
When you come to the altar that the man of God is a prophet of God, when I speak the word of God,
wakati nalisema neno la Mungu, ama mtumishi yoyote ambaye ana neema ya unabii ndani yake,
or any servants that have a grace of being prophecy in him, when he's talking to you,
wakati anasema na wewe, Mungu anathibitisha kile ambacho kinakusumbua ndani yako. Kwa hiyo wewe unajua kabla hujaambiwa.
God going to prove what is bothering you, and you're going to be aware because God have shown you before the man of God speaks.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Na leo mimi nakwambia kitu ambacho kinakusumbua na kuwa kinakufuatilia leo, nasema na wewe ili kitoweke ndani yako.
And today I am telling you about something that I've been following you and I've been bothering you, and I am telling you this so you come out of the situation.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Kuzimu inapoandaa chakula,
When hell prepare meal,
kumbuka hizo ni roho.
remember those are spirits.
Shetani naye ni roho.
Also Satan is a spirit.
Utaona wanaleta hicho chakula kwenye ulimwengu wako wa ndoto zako.
You're going to see they're going to bring that meal in your dream.
Unaona unakula chakula.
You see eating that food.
Wengine wanawezaka kuona wanakula na watu wengine ambao wapendwa wao, ndugu zao waliotangulia mbele za haki au waliokufa,
Some people, they see in their dream sharing this meal with the people that already passed.
lakini wanaona wako meza moja wanakula.
But they see them sharing the table.
Ujue hiyo ni meza kutoka kuzimu.
Understand that is a table from hell.
Kwa hiyo inakamatwa nafsi yako.
So your soul is being captured.
Na wakiendelea kufanya namna hiyo, baada ya muda yale walioyanena yaje yatokee,
And if they keep on doing that, after some time, what they uttered for it to happen,
yanaanzaka kutokea kwenye ulimwengu wa roho.
it starts happening in the spiritual realm.
Unaona kwenye ulimwengu wako wa roho watu wengi wamefungwa.
You see in your heaven realm, people are being binded.
Unajikuta wamefungwa ufahamu wako.
You find yourself bounded. Your mindset is bounded.
Hata yale ambayo ungetamani kuyafanya unakuta huyafanyi.
Even the things that you wish to do, you don't do it.
Ndio maana Paulo akaandika akasema, yale ambayo natamani kufanya sifanyi, yale ambayo sitaki kuyafanya nakuta ndio nayafanya.
That's why Paul wrote and said, the things I wish to do, I don't do them. But the one I don't desire to do, I end up doing them.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Kwa hiyo inapokuwa hivyo unafungwa ufahamu wako ulimwengu wa roho.
So when it happening like this, they are binding your spiritual.
Na wengine baada ya muda wanaanza kuona wanapambana na vitu vigumu kwenye ndoto zao.
And after some time, these people, they start encountering difficult things in their dreams.
Wengine wanaona anapata pesa nyingi, lakini matokeo yake hizo fedha akiamka hata shilingi hapati.
Some they see they have a lot of money in their dream, but when they wake up, they don't even have one shilling.
Ukiona unapata fedha nyingi
When you see you having a lot of money and you're rejoicing,
na unazifurahia, lakini ukiamka kwenye shughuli zako za kila siku za kukupatia kipato upate hata shilingi,
but when you wake up to your daily tasks, you don't find any kobo.
maana yake wamekufunga, wamechukua nafsi yako, watu wengine wanafaidika kwa utajiri ambao Mungu aliupitisha kwako.
That means they have taken you into captive and other people are rejoicing the blessing that God has sending upon you.
Unanielewa kitu nimesema?
Do you understand this point?
Ndio maana watu wengine wanapofunguliwa unaona wanasema mwacheni huyu, alikuwa na nyota nzuri sana. Huyu sisi tunafaidi, huyu ni mtu mkubwa. Sasa tumemuwahi, sijui tumemfunga. Sikiliza, chanzo chake walikuwezaje? Chanzo chake unakuta walikuotesha ndoto, wakapita huo mlango, ukala hivyo vyakula vyao ambavyo vimenenewa zile roho. Baada ya muda mchache ndio yanatokea yale matokeo.
That's why when people are being delivered, you're going to hear, let them, because we've been using their light. People have been benefiting from this. This is a mighty person. What was the source? It's a dream. They brought up food on the dream. You ate it and it was the source of your problem.
Maana yake kwenye ulimwengu wa roho, hata kama una huduma kubwa,
In the spiritual realm, even if you have a big ministry,
unakuta huduma yako inaanza ku collapse,
you find your ministry start to collapse down.
inaanza ku drop, inaanza kushuka,
It starts breaking down. It starts shrinking down.
na hujui ufanyeje.
And then you don't know what to do.
Hata ukiomba upati ile neema na ile flow ya Mungu.
Even when you try to pray, you don't have the grace or the flow of the Spirit of God in you.
Ulitegemea kuona mema kwenye ulimwengu wa roho, unaona mabaya usiku kucha.
You are waiting for to see good things in the spiritual realm, but you see bad things.
Na kwenye ulimwengu wa mwili wengine,
And in the physical life, to other people, after being fed this food,
baada ya kulishwa vyakula hivyo, vinatoa matokeo gani?
what result does it bring?
Baada ya muda watu wanakuwa dhaifu katika miili yao.
After some time, people become weak on their body.
Na shetani anatafuta nini?
And what is Satan looking for?
Ukiwa dhaifu, mtu yeyote akiwa mgonjwa hawezi kufanya bidii ya kutafuta baraka, kutafuta mali.
What devil does is this. When a person is weak, he cannot wake up and walk to have things.
Mtu yeyote aliyoko hospitali anayetumia dawa, anapewa dawa asubuhi, mchana na jioni, anapigwa sindano, afanya, huyo mtu ana uwezo wa kuchangamka kufanya kazi ya maendeleo.
Is a person that is hospitalized, receiving a dose and medicine, can wake up and be energy to able to work.
Adui anataka kudhoofisha wanadamu.
Enemy wants to weaken a person.
Kwa hiyo vyakula vile, ndio maana unajikuta mtu mwingine ana shida ya matumbo,
So this food, so you find some people, they're suffering from stomachache.
hata akiangalia hajui itafanya nini.
Even they don't know what to do.
Mwingine unakuta ana cancer,
Some people, they're suffering from cancer.
mwingine ni pressure,
Others is high blood pressure.
hawezi kufanya hata kazi ya maendeleo yake.
They can't even walk. They can't go to their daily tasks.
Anapoangalia mtu mwingine, hata kama ni mjinga mjinga, angesema mimi ningebadilishiwa huu mwili nikawa kama wa huyo,
When they see other people that they have power, even if they folly, they feel like if I could change my body into that fully person, I could do something.
ningefanya kila namna, ningefanikiwa.
I could have done everything possible to be successful.
Lakini sasa hata kama nina idea nzuri, tafanyaje? Mwili hauna nguvu.
Now that I am weak, even if I have a great ideas, I can't do anything.
Wote waliolishwa vyakula vya kuzimu jioni ya leo unafunguliwa.
All people that have been fed by Hades meals today, you're going to be delivered.
Haijalishi sasa una kansa,
It doesn't matter now you have cancer.
haijalishi una mateso ya tumbo, haijalishi una pressure,
It doesn't matter you have torment of stomach. It doesn't matter you have high blood pressure.
huo umepata nafasi ya kuwa hapa kanisani au unanifuatilia kwa njia ya mtandao,
Maybe you're here in the church or you're following on social media.
sikiliza neno la Mungu.
Listen to the word of God.
Aponyaye ni Mungu aliye hai.
The one who heals is a living God.
Hili neno lake nalinena ili usikie mwenye shida hiyo. Saa anapoomba Yesu anakufungua.
This is his word. I'm speaking so you can hear and understand. When the time of the man of God is praying, so you can hear and receive about your problems.
Na unajua akisema ndio, hakuna anayeweza kusema hapana.
And then you know, once he said yes, there is no one can say no.
Hakuna mwenye nguvu zaidi yake Bwana.
There is no one who is powerful more than our God.
Shetani anakuwa na nguvu pale ambapo umefungwa na hujajua na bado hujapata mtu wa kukufungua.
Satan become powerful when you're in his chain and you don't have a person to set you free.
Na wewe unajua jambo moja,
And you know one thing.
mfungwa hajifungui mwenyewe.
A prisoner cannot take himself out of the prison.
Nenda gereza lolote aliyowekwa ndani, lock up.
Go to any prison
Kama anajifungua mwenyewe, hata kama anaongea,
and ask if a prison can take himself out.
mpaka aende mwenye ufunguo kwenda kufungua.
And until a person with a key can go to that gate and open.
Yesu ana ufunguo, anataka kukufungua.
But Jesus have a key and he wants to set you free.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa Kwa hiyo watu walioonewa
So people that have been oppressed,
baada ya maombi wanakwenda kupata heshima.
after the prayer, they're going to be honored.
Wote walioonewa na kunyoshewa kidole,
All people that have been oppressed and been pointed fingers.
yeye amekimbilia huko, yuko wapi huyo Mungu wake? Mbona hatuoni? Mbona hatuoni? Na kuambia wataona kwa macho yao.
They say, you've been running to this place, where is this God? Where is this God? They're going to see the power of your God.
Mwambie jirani yako wataona kwa macho yao.
Tell your neighbor they shall see with their own eyes.
Na Mungu atafanya mpango tu, watakaa karibu na wewe mpaka waone.
And God's going to make a program that they're going to be close to you until they see the blessing of God.
Wataona unavyochomoka kinamna kisasa kwenye dunia, watachomoka. Unakwenda tu, unakwenda tu.
They're going to see.
Sema amina wewe, sema amina.
Say amen and say amen. Because they're going to see how you're going to come out of the problems.
Hautatua tukano tena,
You won't be abused ever again.
hautaonewa tena.
You won't be oppressed again.
Sikiliza Bwana, fedha na dhahabu na uzima ulioumbiwa ni mali ya Mungu.
Listen. The life and money and the all treasures belongs to God.
Kama wengine wameinuka wamefika mpaka kule, aliyewawezesha ni Mungu. Wewe ni zaidi, unakwenda double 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 double.
Now you're going to get it double, double. It doesn't matter if people had it before you.
Sema amina.
Say amen.
Mpe Yesu makofi kama umeelewa.
Clap for Jesus if you understand.
Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwema sana.
Father, thank you because you're so kind.
Jioni ya leo wale ambao wamefungwa,
This evening, to where you've been bound,
waliofungwa tangu walipoanza safari ya wokovu,
the people that were bound from the day that they started their journey of salvation,
wakaonewa kwa maneno magumu,
they were oppressed by heavy words.
na wengine walipewa muda wa kuambiwa tutaona kama atafika mahali pale.
Some, they were given time, we shall see if they reach this particular time.
Baba, na leo waone kwamba umewafikisha mahali pale.
Father, allow the enemy to see today that you've taken your children to somewhere.
Na ndio maana siku ya leo utawafanya wengi kuwa salama,
That's why today you're going to make them be safe.
na kutoka hapo utaanza kuwabariki watoto wako,
And from there, you're going to start blessing your children.
na utawaongoza kufanya yale ambayo ni maisha yao,
And then you're going to lead to live how you want them to live.
wawe ushuhuda kwa wanadamu,
For them to be a testimony to the mankind.
na jina lako halitatukanwa tena, e Bwana.
And then your name will never be abused ever again.
Jina lako Yesu halitadharauliwa tena duniani,
Your name won't be despised under the sun.
maana watakatifu hawa ni vyombo vyako.
Because these saints ones belongs to you.
Wafungue e Bwana, wakawe kielelezo
Set them free so they can be testimonies for the glory of the name of Jesus Christ.
kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako,
Father, I thank you for your word.
na watoto wako walioko hapa na walioko mbali wamelisikia.
And the people, your children that are here and the one on social media, they've heard your word.
Kutoka sasa, e Mungu,
From this moment, oh dear God,
wale wote walioonewa
all the people that are being oppressed
tangu mwanzo wa wokovu wao,
from the first day of their salvation,
Baba yetu, ninaomba sasa ukaondoe shambulizo hilo la maonevu.
our Father, I ask you now, remove the attack of oppression.
Ninakataa roho ya maonevu
I diffuse the power of oppression that have been oppressing your children.
zilizowaonea watu wako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ,
Nakataa roho za uonevu
I refuse the power of oppression
zilizonenewa na maadui tangu watoto wako walipoanza safari ya wokovu.
that the enemy uttered to your children from the day they started their salvation.
Ndivyo nguvu yoyote ya uonevu
Any power of oppression
iliyowaonea watu hawa
that oppressed these people
na kuwasababisha wadharauliwe
and caused them to be despised
na mpaka fahamu zao zikawa zimefunga.
to the point that their mindset were bound.
Kwa sababu hiyo,
Because of that reason,
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
by the authority of the name of Jesus Christ,
na wafungua wote walioonewa,
I set free all the people that have been tormented.
na wafungua wote walionyoshewa vidole vibaya,
I free the people that have been pointed fingers.
na watenga na maadui
I disconnect them from the enemy side
walionena mabaya juu ya fahamu zao,
that uttered evil words against their mindset.
waliowaonea bila sababu.
That they oppress them without reason
na kusababisha watoto wako kudharauliwa
and cause your children to be despised
na wao kushindwa kujiendesha hata maisha yao,
and them failing to move forward with their lives
kwa sababu fahamu zao ziliharibika kama sehemu ya matokeo.
because their mindset were destroyed as part of the result of the work of the enemies.
Baba, ile hali ya kudhoofika kwa fahamu zao nazifungua fahamu zao,
Father, that situation of their mindset being weak, I refuse it in the name of Jesus.
nafungua fahamu zao,
I free their mind.
nafungua akili zao
I free their mindset.
kwa jina la Yesu, wasifungwe tena.
In Jesus Christ, let them not be bound ever again.
Na wafungua kwa jina la Yesu,
I set them free in Jesus' name.
wakaanze kuona kitu cha kufanya kwenye maendeleo yao,
Let them start seeing what to do in their prosperities.
wakaanze kuona heshima yako ndani yao,
Let them start seeing the honor of you in their life.
na wakawe kielelezo kwa maadui zao
Let them be the testimony and example to the eyes of their enemies.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Hivyo kila mateso ya magonjwa
So every torment of sickness,
kama matokeo ya kulishwa vitu kwenye ulimwengu wa kuzimu,
as a result of being fed spiritually in the heaven of the hell,
walioandaa hivyo vyakula kwenye ndoto wanawakavilishwa,
those people that prepare those food in the spiritual realm and they were fed,
na watoto wako wakaanza kudhoofishwa,
and then your children start to be weakened,
na mwisho wake wakawa wamefungwa,
and as less they were bound, and from that point,
na kutoka hapo miili yao ikawa dhaifu,
your children's body became weak.
miili yao ikawa inapambana na magonjwa magumu,
Their body started fighting with the heavy sicknesses.
miili yao ikawa haisikii tena dawa za kibinadamu.
Their body refused and normal medicines.
Kila nguvu ya kuzimu iliyofunga mtu huyu
Every power of hell that is binding this person
kwa njia ya vyakula waliolishwa,
through the food that were fed,
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
by the authority of the name of Jesus Christ.
Nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
I say it's by the power and the authority of the name of Jesus Christ.
shetani uliowafunga watu wakatoa magonjwa ya matumbo,
Satan, that you bound these people and gave them sickness of stomachs,
mkatoa magonjwa ya pressure,
and then you gave them high blood pressure,
katoa magonjwa ya kansa,
and then you gave them cancer,
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
by the authority of the name of Jesus Christ.
na mkafunga vizazi vyao.
And then you bound their tummy and wombs.
Ninakuamuru adui uliofunga kizazi chake,
I command the enemy that bound this womb,
achilia kizazi cha mtu huyu,
lose this womb of this person.
achilia kizazi chake.
Let go of the womb of this person.
Nasema achilia kizazi chake,
I say let go of the womb.
achilia na mfumo mzima wa tumbo lake,
And let go of the whole system of the stomach.
achilia mfumo wazima wa tumbo lake.
Let go of the whole system of the stomach.
Chakula cha kuzimu
The food from hell
uliowaandalia watu hao wakala kwenye ulimwengu wa ndoto,
that you prepared for these people and they ate in their dreams.
kila ulichokinena kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo
Everything that you uttered by the authority of the name of Jesus
na kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, ninatakasa mtu huyu, natakasa tumbo lake, natakasa damu yake, nang'oa kila mapoza, nang'oa uvimbe, nang'oa kansa, nang'oa roho ya kupoza, nang'oa roho ya kuchanganyikiwa
and by the blood of Jesus Christ that was shed on the cross, I purify this person. I purify this stomach. I purify this blood. I uproot every unprogress. I uproot tumors. I uproot cancer. I uproot the power of paralysis. I uproot the power of being confused.
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
By the power of the name of Jesus.
Ng'oka kila aina ya ugonjwa.
Be uprooted every power of sickness.
Sema ng'oka kila aina ya ugonjwa.
I say uprooted every power of sickness.
Ng'oka pressure, ng'oka kifafa, roho ya kifafa.
Uprooted pressure. Uprooted leprosy. The spirit of leprosy.
Nasema na roho ya kifafa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I'm speaking with the spirit of leprosy. By the power and authority of the name of Jesus.
Ng'oka, achilia mtu huyu.
Be uprooted and let go of this person.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Kansa ya damu,
The cancer of blood.
kansa ya mifupa, kansa ya mifupa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
The cancer of bones. Cancer of bones. By the authority of the name of Jesus.
Kansa ya kizazi, kansa na uvimbe, pasuka in the mighty name of Jesus.
Cancer of the womb. Cancer and tumor. Be break apart. Melt in the name of Jesus.
Ng'oka utasa, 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 come out.
Be uprooted, barren, barren, barrenness. Toka.
Toka roho ya ya utasa kwa jina la Yesu Kristo.
Disappear, spirit of barrenness. In Jesus Christ's name.
Nafungua mtu huyu uonevu wa kila namna, uonevu wa kila namna, ng'oka, toeka, achilia watoa magonjwa ya kila wakati, magonjwa usiku wa manane, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kutenga na hilo giza,
I say free this person. Any kind of oppression, every kind of oppression, be uprooted, disappear. Let go of these people. All type of sickness, the sickness of midnight, by the authority of the name of Jesus, I disconnect you from that darkness.
na kutenga na hayo mateso, na kutenga na hiyo kudharauliwa, na kutenga na hicho kifo, na kutenga na hiyo ajali, na kutenga na hiyo hali, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I disconnect you from that sickness. I disconnect you from this being despised. I disconnect you from that death. I disconnect you from that accident. I disconnect you from that situation. By the authority of the name of Jesus.
Kama roho ya kuchanganyikiwa iliyokaa kwenye ufahamu wako, inayokukatisha tamaa, inayokuonyesha wewe sio kitu, inayokufanya udharauliwe, unayejikataa mwenyewe, roho ya kuchanganyikiwa, ng'oka, achilia jeshi la Mungu, achilia mali ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Toka! Spirit of confusion that's sitting in your mindset, that is making you to break down, that is showing you nothing, that make you to be oppressed, that you reject yourself. The spirit of confusion, be uprooted. Let go the people of God. And let go the church of Christ. By the name of Jesus Christ, the living God.
Neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya wa kila namna.
The grace of God that brings salvation to all mankind have been revealed. Now it is teaching us to refuse all type of evilness.
Nasema ubaya wa kila namna, ubaya wa kila namna ulionenewa kwenye maisha yako, ubaya wa kila namna wa kukataliwa na mali, wa kukataliwa na ndoa, wa kukataliwa na ndoa, wa kukataliwa na uzao, wa kukataliwa na fedha, ubaya wa kila namna, ng'oka kwa jina la Yesu.
I say all type of evilness, all type of wickedness that was uttered in your life, all kind of evilness of being rejected by proposition, to rejected by marriage, to be rejected by marriage, to be rejected by children, be rejected by money, all type of evilness be uprooted in the name of Jesus.
Come out!
Toka!
Come out!
Toka!
Kila kisasi, kila kisasi walionena juu yako, kisasi, kisasi, nasema na kisasi, roho ya kisasi, roho ya kisasi, achilia miguu ya mtu huyu, achilia miguu ya mtu huyu, achilia miguu ya mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Every payback, every payback that is I uttered against you, payback, payback. I'm talking to the spirit of payback, the spirit of payback, spirit of payback. Let go of the leg of this person. Let go of the legs of this person. Let go of the legs of this person. By the authority of the name of Jesus, the spirit of payback.
Wewe roho ya kisasi, kuna mtu ana roho ya kisasi
That person is being followed by spirit of payback.
amefungiwa kwenye miguu yake
It's been tied on his legs as if it's a sign.
kama njuga. Napoomba naona Mungu ananiambia angalia hiyo miguu.
While the man of God is praying, the man of God is seeing those legs by the power of God.
Na naona anatembea kitu imekaa kama njuga,
You walk up, something is surrounding your legs and it's making sound.
alafu inalia chiri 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 chiri.
It's making sound.
Wakati unatembeaga unaonaga miguu yako huku chini
As you're walking, you feel your legs underneath
kama vile haijakaa, haina mafuta.
as if it does not have oil, it's dry.
Yaani ingekuwa ni kitu cha kufungua ungesema niweke grease.
If it's something you could open, you'd have added oil.
Kwa sababu ukitembea unasikia kacha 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 kacha.
Because when you walk, you feel even the sound of your bones.
Wewe unasema labda haina mafuta.
You say, maybe I lack oil in my joint.
Unakula mpaka nyama za mifupa mpaka makongoro ili upate.
You take the soup of bones and all kind of things to help yourself.
Roho ya mikosi imekaa kwenye miguu yako, na kazi yake chochote unapokanyaga mahali kunaharibika.
The spirit of misfortune sitting on your legs, and it walk. Anywhere you walk, it's being destroyed.
Hata ukienda kwa ndugu zako, ukienda kwa marafiki zako, ukikaa nao manyumbani mwao, ghafla balaa zinaanza kutokea.
Even when you go to visit your family, when you go to your friends, when you sit with your home, immediately misfortune starts happening.
Mwisho anasema huyu hafai, huyu ana kitu kibaya.
They say, this person is not a good person. They are carrying a very bad spirit.
Roho ya mikosi iliyowekwa kwenye miguu yako, roho ya mikosi, roho ya mikosi ingine imejificha, imekaa kwenye kisigino.
The spirit of misfortune that is sitting on your legs. Spirit of misfortune. Spirit of misfortune that is hiding itself, sitting on your ankle.
Nasema roho ya mikosi, nasema roho ya mikosi, come out!
I'm talking to the spirit of misfortune. I'm speaking to the spirit of misfortune. Toka!
Ondoka ndani ya hatua za watu wa Mungu,
Go out from the legs of these people.
urudi kwa maadui walikokuwekea,
Go back to the enemy that sends you.
nao wapigwa mchana kutwa.
Let them be punished day and night.
Wewe ukapata heshima, wewe ukapata heshima.
And go and have your honor. Go and have your honor back.
Na achilia heshima ya Mungu kwenye miguu yako, na Naachilia heshima ya Mungu kwenye hatua zako.
I release the honor of God in your legs. I release the honor of God on your footsteps.
Naachilia uponyaji kwenye miguu yako.
I release healing in your footsteps.
Kisukari uliomaliza mwili wa mtu huyu.
Diabetes that finished the body of this person.
Na naona mtu ambaye alikuwa na afya yake,
I see a person that was very healthy, but because you've been suffering from diabetes,
lakini kwa sababu amesumbuliwa na kisukari muda mrefu, amekuwa mwembamba
you're thin now, you lose your body.
na saa nyingine amekaa kama papai.
Now you're like a papaya.
Mwili, ngozi yake inaanza kuwa nyepesi.
Your skin turn very light.
Kwa hiyo kila saa mawazo yake yanazunguka, sema mwisho itakuwa nini?
So the mind is thinking all the time, what will be the end of me?
Ikiwa mimi nimekuwa mtu wa dawa tu, mwisho wake ni nini?
If I'm a person of medicine and medicine, what will be the end of me?
Nasema sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe uliye chanzo ambao ni chakula cha kuzimu,
I'm speaking right now by the authority of the name of Jesus. To you that you were fed by the spirit, the food of hell.
uliyemlisha mtu huyu miaka mingi nyuma,
You fed this food many years ago.
na ukanena juu ya pressure, juu ya kisukari,
And they uttered pressure and the diabetes.
ninakuamuru kutoka sasa, pressure na kisukari
I command you, diabetes and the high blood pressure, disappear from the bones of this person.
toweka kwenye mishipa mtu huyu, toweka ndani yake, toweka kisukari, kama
Disappear from the side of this person. Come out of this person. Toka!
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, I purify your womb.
Natakasa kizazi chako, natakasa tumbo lako, uvimbe yeyuka, fibroid yeyuka, fibroid yeyuka.
I purify your womb. Tumor melt. Fibroid melt. Fibroid melt.
Kuna mtu ulimi wake
There is someone who is his tongue.
anapojaribu kutafuta mate, mate saa ingine yanakaukaga.
He tried to search saliva. Saliva always dry in his mouth.
Saa yote anatafuta mate, unakuta kama yanakimbia,
All the time you're searching for your own saliva in your mouth.
yaani ulimi unakauka.
Then your tongue become dry.
Baada ya muda unaona kama vile umemeza, kama vile mtu ameweka magadi yale makali ya zaidi ya chumvi, yale makali magadi,
After some time, you feel like some sort of salt on your tongue.
inakusumbua.
And it's bothering you.
Kwa jina la Yesu Kristo, nahamisha kila kitu ambacho hakitokani na Mungu.
In Jesus Christ's name, I shift everything that does not come from God.
Nahamisha kila kitu kwenye kinywa chako.
I shift everything from your mouth.
Nahamisha kila kitu kilicho neno kwenye kinywa chako.
I shift everything from your mouth.
Out!
Toka!
Natakasa kinywa chako.
I purify your mouth.
Natakasa meno yako.
I clean your teeth.
Natakasa fizi zako.
I clean your gums.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Mfumo wa mwili wako kawe salama.
All the system of your body to be safe.
Natamka uzima kwenye mishipa na damu.
I speak healing in your muscles of vein of blood.
Ufahamu wako usichanganyikiwe tena.
And your mindset not to be confused.
Natamka heshima kwenye ufahamu wako.
I speak honor in your mindset.
Natamka baraka kwenye mwili wako.
I speak blessing into your body.
Natamka hatua zako zikaimarishwa na Mungu
I speak your footstep to be strengthened by God himself.
katika jina la Yesu, na ukafanikiwe, afya yako ikawe salama, kazi zako zikafanikiwe, njia zako asiwepo atakayezifuatilia tena,
In Jesus' name. Go and be prospered. Be healthy. Let your work be prospered. Let no one follow up your ways.
ukawe juu na sio chini kutoka leo,
Be elevated and not down from today.
na kutenga na mateso ya kila aina.
I disconnect you from all kind of torment.
Uko huru katika jina la Yesu.
You're free in the name of Jesus.
Mwili wako,
You can check yourself, you can check your body because you're free.
jipime mwili wako
Just check your body.
mahali popote ukiwa kitandani, jipime mwili wako.
Even if you are lying on the bed, wake up and check yourself, check your body.
Kisukari bye bye, pressure bye bye,
Diabetes and pressure, bye-bye.
cancer bye bye, mateso ya tumbo bye bye,
Cancer, bye-bye. Torment of stomach, bye-bye.
utasa bye bye.
Cancer, bye-bye.
Alipo Roho, Moyo wangu hauwezi kukusifu
Kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Ila sifa, ila sifa, Bwana, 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 moyo wangu hauwezi kukusifu Bwana, kweli kweli, ile sifa, ile sifa, Bwana, zikubali, zikubali, moyo wangu, Bwana, ile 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 Bwana, hata ndimi elfu hazitoshi kweli kukusifu wewe Bwana kwa matendo ya moyo wangu hauwezi kukusifu
Uko huru katika jina la Yesu Kristo.
You're free in the name of Jesus.
Uko huru mbali na kuonewa
You're free away from oppression and despised.
na kudharauliwa. Uko mbali na pressure na kisukari na mateso ya tumbo na uzao na hali ya kuchanganyikiwa.
You are away from pressure and diabetes and all the torment of stomach and that situation of confusion.
Umewekwa heshima ya Mungu, uko huru katika jina la Yesu.
You have the honor of God and you are free in Jesus' name.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama hujampa Yesu maisha, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus, I love you.
ninakupenda. Umekufa msalabani kwa ajili yangu
You died on the cross for my sake, and you carried my sins.
na ukazibeba dhambi zangu. Sasa nasogea mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu, nioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani, na uliandike jina langu upya katika kitabu chako cha uzima.
Now I come before you. I'm asking you to forgive me. Clean me by your blood that you shed on the cross. Write my name at new in your book of life.
Namkataa shetani na kazi zake zote.
I refuse it, Satan and his works.
Sante kwa kuniokoa, sante kwa kunisamehe dhambi zangu katika jina la Yesu Kristo.
Thank you for saving me. And thank you for your forgiveness. In Jesus Christ.
Umeokoka. Kama ulikuwa hujaokoka, sasa umeokoka.
Now you're saved. If you are not saved, now you're saved.
Haleluya. Kama uko hapa Arusha na vitongoji vyake, tunakukaribisha hapa Vuka Yordani,
If you're nearby Arusha, we welcome you here to Church of Vuka Jordan.
kanisa la familia ya Mungu aliye hai.
This is a church of the family of the living God.
Tuje kumtumikia Mungu pamoja na wewe.
Come and let us serve God together. We love you very much.
Tunakupenda sana. Na kama uko mbali, tafuta kanisa lolote la kiroho ambao unashuhudiwa kwamba Mungu yuko pamoja na wao.
And if you're far, look for any church, a spiritual church, that your heart feels like God is with them.
Kajitambulishe kwa hao watumishi wa Mungu, nao watakulea katika ufalme wa Mungu.
Go and introduce yourself to those servants. They're going to raise you in the kingdom of God.
Mungu akubariki sana na asante kwa kuwa pamoja nasi.
God bless you so much and thank you.
Amen.
Amen.